Habari za wakati huu mtazamaji wa PONCIAN TV, karibu katika taarifa zetu ambazo zinatufikia na zile ambazo zimeshatokea. Tunahakikisha kwamba wewe mtazamaji wa PONCIAN TV hazikupiti, na kazi yetu ni kukupatia habari zote ambazo zimetokea nje na ndani ya taifa hili letu la Tanzania. Lakini wewe nafasi yako muhimu ni kutangaza na sisi kwa bei rahisi sana. Wasiliana nasi kwa kupiga simu namba 0759196202, 0759196202. Habari tulionayo muda huu mtazamaji wa PONCIAN TV, watoto wawili hufariki dunia baada ya nyumba kuwaka moto. Ni wapi huko? Watoto wawili wa kike, mmoja wa miaka 2 na mwingine wa miezi 6, fariki dunia baada ya nyumba waliokuwa wamelala kuungua moto. Ajali hiyo imetokea usiku wa kuamkia Agosti 7 katika kijiji cha Rwazi, kata ya Kikuku, mkoani Kagera. Chanzo cha moto huo kinaelezwa kuwa ni kibatari kilichokuwa kikiwaka kuangukia godoro na chandarua. Taarifa zinaarifu kuwa wakati moto huo unaanza, mama wa watoto hao alikuwa amekwenda kwa jirani kuomba chumvi. Kamanda wa polisi wa mkoa wa Kagera, Agustino Olomi, amesema amepokea taarifa hizo na katoa rai kwa wazazi na jamii kwa ujumla kuchukua tahadhari ili kuondokana na tatizo hilo. Ni taarifa hiyo mtazamaji wa PONCIAN TV ambayo inasema watoto wawili wa kike, mmoja wa miaka 2 na mwingine wa miezi 6 wamefariki dunia baada ya nyumba walikuwa wamelala kuungua moto. Ajali hiyo imetokea usiku wa kuamkia Agosti 7 katika kijiji cha Rwazi, kata ya Kikuku, Kagera huko usiku wa kuamkia. Kwa hiyo chanzo cha moto huo kinaelezwa kuwa ni kibatari kilichokuwa kikiwaka kuangukia godoro na chandarua. Lakini taarifa zinaarifu kuwa wakati moto huo unaanza, mama wa watoto hao alikuwa amekwenda kwa jirani kwa ajili ya kuomba chumvi. Nafahamu chumvi hutumika kwa ajili gani. Kwa hiyo alikuwa amekwenda kwa ajili ya kupata chumvi ambao pengine alikuwa anapika au pengine ndo alikuwa anaandaa maandalizi ya kupika, hatuwezi kujua, lakini ndo hivyo. Watoto wawili hawa wamefariki dunia baada ya nyumba kuwaka moto, na kamanda wa polisi sasa ametoa rai kwa wananchi kuhakikisha wazazi au jamii kwa ujumla wanachukua tahadhari na kuwa makini sana kwa vitu kama hivi, kwa sababu kuna vitu vingine vinaepukika kabisa. Kibatali pengine ulikuweka vibaya, lakini pia unapowalaza watoto sasa, angalia watoto hawa ukiangalia vizuri kabisa watoto wadogo sana. Sasa kama watoto mmoja wa miaka 2 na mwingine ana miezi 6, bado ni wadogo sana ambao kiuhalisia hawezi kufahamu vitu vingi. Labda huyu wa miaka 2 kidogo afadhali anaweza akazungumza kwamba ilikuwa hivi na hivi na hivi, lakini huyu wa miezi 6 bado haingii akilini, kwa sababu ndo kwanza yupo kwenye ile stage ya kuhakikisha mama mjamzito anapojifungua, mama ambaye ameshajifungua anatakiwa amnyonyeshe mtoto kwa maziwa ya kwake, kwa maana ya mama kuanzia miezi 0 hadi 6. Sasa wakati huo anaanza kutambua tambua vitu pengine, ndo linatokea janga kama hili. Hakika sisi sote hatuna budi kuombea marehemu hawa wawekwe mahara pema peponi na Allah subhanahu wa ta'ala. Amina. Mimi naitwa Salum Yasini, nikushukuru sana, lakini ndo hivyo, watoto hawa wawili wafariki dunia baada ya nyumba kuungua moto. Kwa heri.
Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza subscribe button chini ya video hii, kisha bonyeza alama kengele itakayotokea. Asante.